Ikitokea umeamka leo una kilo 100, aidha ni mwanamke au mwanaume, na unataka kupungua, zingatia mambo haya. Kwanza, usile asubuhi. Hauhitaji kula asubuhi. Asubuhi sukari ipo kwenye damu yako inatosha kwa ajili ya kufanya kazi. Namba mbili, kula mara mbili tu au moja inatosha. So anza kula kuanzia saa 5 mpaka saa 7 kama chakula chako cha kwanza, kama unakula milo miwili, na kula chakula kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku kama chakula chako cha pili. Kula mapema usiku. Ya, usiende mpaka saa 2 saa 3 bado hujala. Utaharibu circadian rhythm, na ukishaharibu circadian rhythm nini kinatokea? Utashindwa kulala vizuri, utapata njaa sana, utakula sana, uzito uzidi kuongezeka. Namba 4, anza kula protini. Vyakula vya wanga vinasababisha insulin yako kupanda, lakini vyakula vyenye protini havisababishi insulin kupanda. So itakuletea insulin yako kuwa stable, na insulin ikiwa stable nini kinatokea? Utaweza kupungua kwa haraka zaidi, kwa sababu insulin ikiwa juu kwenye damu huwa inazuia ushindwe kuchoma mafuta ya mwili. Namba 5, tembea, kwa sababu watu wengi wenye kilo 100 plus tatizo huwa inakuwa ni hormone, ni estrogen, insulin na cortisol. Hizi hormone zote unaweza kuzibalance kama utakuwa umetembea. So jitahidi kutembea japo hatua 5,000 mpaka 10,000 kwa siku. Namba 6, jitahidi kula vyakula vya cruciferous veggies. Nikizungumzia kabichi, nikizungumzia broccoli, nikizungumzia cauliflower. Hizi ni vyakula muhimu sana ambazo vina enzymes ya kuvunja vunja tumbo lako na enzymes za kuvunja vunja estrogen, na pia vina glutamine ambavyo vinaweza kusaidia ku nourish, kurutubisha bakteria wako tumboni iweze kupambana na hayo mafuta. Kula vyakula vyenye mafuta, nikizungumzia mafuta halisi, unaweza kutumia beef, talo, radi, ghee, olive oil for top dressing. Ni muhimu, unahitaji mafuta kurekebisha homoni zako. Hizi homoni zako zote nilizokutajia hapa juu, tegemea mafuta kuweza kufanya kazi vizuri. So usiogope kula vyakula vyenye mafuta kwa sababu hivi sio chanzo cha unene wako, na havisababishi insulin kupanda, havisababishi spikes, havisababishi cravings ya kula mara kwa mara. Jenga misuli. Kama nilivyosema, misuli ni huwa kama sponge, huwa inaweza kuvuta, kufyonza sukari ya chakula chako ambacho umekuwa unakula. So ukijenga misuli na pia ita improve metabolism. Metabolism yako iko vizuri, basi utaweza kuunguza mafuta, kuchoma mafuta hata kama ukiwa umelala tu. So jitahidi kwenye hilo, jenga misuli, fanya japo mazoezi mara 3 kwa wiki ya kunyanyua vitu vizito, itakusaidia sana. Na kitu kingine, lala kama mtoto ni muhimu sana. Ya usingizi, unachoma mafuta sana ukiwa umelala. Lakini wengi siku hizi watu wanakesha, wanashangaa kwani wananenepa. No, usingizi ni kitu cha msingi zaidi. Kama unatamani kupungua, basi kisha umelala masaa 7 mpaka 8. And that's it. Kupungua sana kwa uhakika na kwa haraka.